3,000 pale. Haya, tunaingia kitengo cha patanisho na yule ambaye ningependa tupatanishe asubuhi ya leo ameandika ujumbe fupi sana. Haina maneno mengi.
Asemaje?
Anasema, jambo, mimi ni Teresia, naomba nipatanishwe na mzee wangu Mbuvi, namba yake ni akanipatia namba pale. Kwa hivyo hajaeleza mengi zaidi. Kwa hivyo ningependa kumpigia simu baada ya habari za saa 2:30 tusikie anasemaje na tuone vile tunampatanisha Teresia.
Radio Jambo Time Saver Traffic na Brand.
Halo.
Halo.
Teresia, kumbe uko hewani tayari umeshika simu eh?
Nimeshika tu, nasikia tu mnacheka.
Tunapiga tu story hapa, pole sana, pole sana. Sasa Teresia, kwani nini ilitokea?
Haina shida.
Mbona mmekosana na mzee?
Mzee, hata sijui tunakosanianga nini. Sasa 2017 December alitoroka kwa nyumba.
Alitoroka.
Yeye akabeba vitu zake zote akaenda. Akaniacha na mtoto mdogo. Sasa 2018 akaanza kurudi. Sasa hapo akaniambia wacha nirudi nirudishe vitu zangu kwa nyumba tukae kama ile maisha tulikuwa tunakaa mbeleni. Sasa nikamwambia ni sawa, mimi sikumuonyesha ubaya. Sasa ile ya kubeba zile vitu nikamwambia mbona ukuleta vitu na nimeniambia utarudi kwa nyumba, sasa itakuwa aje? Akaniambia nitakuja. Kutoka hapo akatafuta mwanamke wakaanza kuishi na yeye. Sasa mimi nikagundua kuna mwanamke, nikamwambia sasa hii nini? Umeniambia utarudi kwa boma tukae ama sasa ni kukaa na wanawake? Hapo akaniambia yeye atafanya venye anataka. Mimi nikamwachana. Sasa tukakaa tu, nikienda kumuongelesha ananipea tu kama 200 hivi, mtoto anataka chakula. Sasa tukakaa tu hivi. Sasa juzi ilikuwa December 25th. Akabebana na mwanamke mwingine wakapelekana ushago. Mimi niko mimi bibi wa pili na kuna ule wa kwanza. Na kila mtu ako na boma yake.
Aya, malizia alafu tena nini katokea baadaye kwa sababu ya time?
Sasa kule ushago ule bibi wa kwanza akakuja kwa hiyo mboma yangu vile nilienda 28. Sasa wao waliteremka 25 na mimi nikaenda 28, nijue kwa nini anashinda akileta wanawake kwa mboma yangu. Sasa pale ule bibi wa kwanza aliingia kwa hasira akamuuliza huyu ni nani, akamwagia chai. Akachomeka. Sasa hapo tukashikwa mimi na watoto wangu na tukapelekwa station. Sasa hapo tukaanza kuenda kufungwa jela na mambo kama hayo. Sasa tukakaa huko, mamangu akatutoa mimi na watoto wangu.
Kwa hivyo nani alimwagia mwingine chai? Bibi wa kwanza alimwagia nani chai?
Alimwagia ule mwanamke wa tatu, si wa tatu ama ni wa nne, yani wanawake. Alimwagia ule mwanamke alikuwa ameletwa kwa boma yangu.
Oh, alikuwa ameleta mwanamke mwingine kwa boma yako. Na wewe ni mke wa pili eh?
Mimi ni mke wa pili na amenilipia zile mbuzi kila kitu.
Amelipa mpaka mbuzi, okay. Kwa hivyo wewe kama mke wa pili unatambulika na ule mke wa kwanza eh? Lakini sasa alileta mwingine, huyu mwingine ndio akamwagiwa chai.
Akamwagiwa chai.
Chai moto.
Chai moto kwanza ikiwa imechemka.
Okay.
Sasa hiyo mashida yote nikaekelewa ni mimi na watoto wangu.
Oh, wakakuwekelea kwamba ni wewe.
Na tukashikwa tukalala mpaka jela. Tulitoka hii January 17.
Mulikaa jela miezi ngapi?
Tulifukia mwaka huko, acha nikuambie Gidi.
Ulivuka mwaka kwa jela.
Na watoto wangu na hii 17 ya January imeisha ndio tulitoka.
Okay. Haya basi.
Na bado
Ngoja kidogo kwa sababu ya time hatuwezi eleza kila kitu eh? Kwa sababu tayari umeeleza yale ambayo ni muhimu eh? Kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza huyu mume wako yuko wapi?
Ako hapo Gikomba.
Anafanya kazi Nairobi. Kwa hivyo akutambui kama mke wake ama namna gani?
Ananitambua, lakini ni ile tu anataka anifukuze kwa hiyo mboma alete yule mwanamke. Na mimi tumeanza nothing, hakuna kitu alikuwa nayo kwa upande wangu.
Kwa hivyo sasa hivi umeleta hii kesi patanisho, ulikuwa unataka namna gani? Unataka namna gani?
Nataka tupatanishwe, arudi kwa mboma na achane na hao watu. Juu hakuna pahali watapelekana na wao. Hata kama anataka mwanamke ampelekee kwake, lakini kwangu asilete.
Okay, unataka arudi kwa boma na wachane na huyo mwanamke eh? Asilete mwanamke kwa boma yako. Kwa hivyo mna boma tofauti wewe na yule mke wa kwanza eh?
Ni ukweli juu vile aliniona nilimpata na ile shamba ya baba na nikamwambia mimi siwezi kaa hapo, tukatafuta pesa tukanunua kwetu.
Na okay. Na huwa hao wanawake huwa wapeleke kwa yule bibi wa kwanza, analeta tu kwako wewe.
Nakwambia show inakuanga kwangu.
Show inakuanga kwako. Okay. Haya, una miaka mingapi?
Mimi niko na 39.
39. Na yeye?
43.
43. Okay. Na mna watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
09, kutoka 09 mpaka sasa.
Hiyo ni kama tuseme 10 years ama 9 years eh? Haya. Shikilia hapo kidogo, tunampigia simu eh?
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Tunaendelea na patanisho msikilizaji, umesikia vile huyo mama amejieleza pale. Anasema yeye ni mke wa pili kwa hii nyumba na kuna boma yake pale, lakini mzee wake ni wa kuenda na kurudi, na juzi ameleta mwanamke mwingine pale ambaye alichomwa kwa chai moto na akaekelewa kwamba na bibi wa kwanza, lakini akaekelewa kwamba ni yeye alifanya hivyo na akakaa ndani. Ametoka tarehe 17 Januari msikilizaji. Licha ya yote, angependa kurejesha uhusiano mzuri kati yake na mume wake, na pia anataka mume wake awachane na hawa wake wengine pale msikilizaji. Anasema ile boma yake ndio huwa kunafanyika show, yule jamaa akileta mwanamke mwingine ni kwa boma yake. Kwa hivyo angependa hiyo ikome pale. Kwa hivyo ningependa kumpigia Bwana Mbuvi nisikie anasemaje na tuone kama ataweza kurejesha uhusiano mzuri katika hii boma yake ama familia yake.
Halo.
Bwana Mbuvi, unanipata sasa?
Yes. Nimekupata.
Sasa Mbuvi iko hivi eh?
Eh.
Hii ni Radio Jambo, tunakupigia kutoka Radio Jambo.
Ah.
Na ni kwa sababu kuna mwanadada ametutumia SMS hapa akituambia ni kama labda mlikuwa mmekosana kidogo, na ametuomba tumpatie nafasi ya kuomba msamaha kama kuna shida ambayo ilitokea.
Ah. Ah. Ah.
Si unajua Teresia?
Namjua.
Yeye ndiye ametutumia SMS hapa Radio Jambo. Hata yuko hapa kwa line. Teresia, hebu ongea na mzee.
Yes. Hello?
Halo.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Ninakwambia urudi kwa mboma tukae kama ile maisha tulikuwa tunakaa kitambo. Kwa sababu hata kama kuna kitu nilikosea na kuomba msamaha.
Ah. Haya ni sawa, tutaongea basi. Sasa niko busy basi.
Sasa tutaongeaje? Siongee vizuri.
Nitakuja huko tuongee ama ukuje kwangu tuongee.
Sasa nikuja kwako wewe, sikuja kwa mboma. Mimi sitaki kuja huko juu kuna ule mwanamke.
Unajua shida yenye nafanya nisikuje. Wewe umesema nikikuja huko utaniitia watu wa ndio naona sitaki.
Sasa wewe nilikwambia lini wewe? Unajua ukweli wa nini wewe? Miaka yenye tumekaa na wewe nilikuitia.
Ah. Wewe umesema hivyo, sio umenifikia simu tarehe 25.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Mbona tumekaa na wewe na sijai kuitia na si ati mambo ilianza juzi. Urudi kwa mboma tukae vile tulikuwa tunaishi bibi na bwana.
Wewe nakwambia nilikuja tu.
Unataka nifanye nini? Unataka nifanye? Mimi ni mdogo, mimi nitakaa aje?
Wewe nimekwambia mimi nitakutafuta siku nikuja tuongee, sasa niko busy.
Ongea ukiongopa Mungu. Juu unajua utakuja.
Wewe ni sawa, nimekwambia wewe.
Utakuja siku gani?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, inaonekana kwamba mzee Mbuvi amekata simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Teresia amekata simu.
Yes.
Lakini nimesikia kwa akisema wewe ungojee atakuja ama wewe ukuje uende kwake. Kwa nini hutaki kwenda kwake wewe?
Unajua nini Mr. Gidi? Nakwambia nikienda pale nitapata sasa mkonde. Sasa alikuwa na mnono Mganda. Mbeleni alikuwa na mwanamke mwingine anakaa pipeline. Huyo akafukuza. Na katikati wanawake ni kama sasa hata umbwa kwa afadhali. Yaani mwanaume amekuwa wanawake, sijui ni kurogwa na watu wao, sijui ni nini.
Lakini licha ya yote bado unampenda na bado ungependa mkae naye.
Unajua Mr. Gidi? Sasa huyu mwanaume pale ushago. Mimi si ati kuna mambo ingine. Yeye huenda anafukuza watoto wale vijana. Unajua tukipatanishwa na yeye akitaka kurudi arudi. Tunaenda kupimwa.
Nakuuliza So unasema huyu jamaa anapenda wanawake sana, hata unasema kuna wakonda, wanono, sijui wagani wamekuja pale.
Nakwambia pale kwake ni kama show.
Ndio nakuuliza, licha ya yote bado unataka kurudiana naye? Hiyo ndio swali ambalo nakuuliza.
Mi si kurudiana na yeye ati tulale kwa kitanda moja.
Unatakaje?
Mi nataka kama ni kurudiana pale kwangu asipeleke watu, ajuange hiyo mboma ni yangu tulijenga na yeye.
Kwa hivyo umeleta hii patanisho ili urudiane na huyu mzee ama ili umwambie awachane kuleta wanawake kwa boma yako? Sikuelewi.
Wachane kuleta wanawake kwa mboma yangu, turudiane ile kuongea kwa kawaida, hata kama ako kwake, na asifukuzange watoto wangu. Juu imagine Mr. Gidi babako anaoa bibi analeta pale na anafukuza watoto.
Okay, hayo yote umeshaeleza. Hayo yote umeshaeleza na tumeelewa. Kile ambacho ulikuwa unataka kujua tu, unataka kurudiana na huyu mzee ama unataka tu labda aheshimu boma yako na mambo kama hayo. Lakini nimesikia ukisema unataka heshimu na pia mrudiane ile ya kujuana na kuongea tu na mambo kama hayo. Hebu shikilia kidogo nione kama nitampata mara ya mwisho. Ikishindikana itabidi nipatie na jambo nafasi ya kupatia ushauri, eh?
Sawa sawa.
Haya, shikilia hapo kidogo tu nimpate bwana
Please enter your complete PIN number.
Mbuvi.
Bwana Mbuvi tena kwa mara nyingine. Namtafuta bwana Mbuvi. Natengaa najua labda amerudi kwa biashara. Unajua biashara pale Gikomba wewe inanoga.
Number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back.
Halo.
Mbuvi. Pole pole, simu ilikatika. Sasa huyu mwanadada umepangaje na yeye? Bado unampenda? Bado ni mke wako ama afanye namna gani?
Unajua shida yenye iko, sikiza nikwambie, eh?
Niambie ndugu yangu.
Hiyo mama ni mama na watoto wawili. Na hao watoto wanasema mimi si baba yao, si ndio?
Oh, wewe si baba ya watoto?
Sikiza, mimi nimemwona watoto wawili.
Oh, umemwona watoto wawili, ehe.
Alafu huyo hao watoto nimesomesha kutoka primary mpaka secondary. Wakakuja wakaacha shule. Alafu kwa saa hii wamepata kifua kubwa, wanasema mimi si baba yao na siwasomeshi na wameacha shule. Na hao watoto wanaimba na wanafungua nyumba na master key, unaona? Sasa hiyo imekuwa ni wizi kwa mboma, na mimi hiyo wizi sitaki, ndio naona sitaki.
Oh, wamekuwa wezi.
Ni waizi, hata nini kesi iko kotini kwa sababu ya hiyo wizi. Hata mama ni mwizi. Jambo tuachane na yeye, ameniibia 45,000, ndio naona nimeachana na yeye. Hiyo si mtu mzuri, hiyo ni mwizi. Namwambia sasa hii kesi iko kotini na nitamfunga bila anaongea hivyo.
Yuko hapa, unaweza mwambia Teresia, boni uongei?
Mbona anadanganya?
Mwambie hivyo, huyo ni mwizi, namfunga huyo.
Mbona anadanganya hewani? Mimi nimemwibia nini? Hiyo nimemwimbia. Hakuna kitu, watoto wangu si hata hakumaliza form 4 akiwa na wanawake, anapea wanawake pesa. Mimi hakuna siku niliimba, hata hakuna mtoto wangu anaimba. Hao wanawake ndio wanamfanya aongee hivyo. Wewe unadanganya nini? Wewe unadanganya.
Na pia tutakutana kotini.
Siongee ukiongopa Mungu. Kwa nini unadanganyanga? Kwani nani aliiba? Alikuimbia pesa gani?
Na ile kesi ya kotini ni ya nini?
Haina shida, ni ya huyo mwanamke uko naye alichoma na ule wa kwanza. Mimi nilimchomea wapi? Wewe unanisema, unasemanga mimi nimemchomea wapi?
Sawa, wacha tutakutana kotini wewe.
Hapa unaongea. Mimi ni mwizi wewe, evidence iko wapi?
Tutakutana kotini.
Mimi nakuimbianga, si ningekuiba wewe?
Sawa, tutakutana kotini tutaona.
Kazi yako tu ni kuongea uongo uongo, ukijifurahisha wanadamu. Siongee ukiongopa Mungu.
Nakwambia tutakutana tu.
Haina shida, kwani jela inakuanga ya umbwa, si ni ya watu? Hata wewe utaingia. Hata wewe ulikuwa umefungwa na brother yako na nikakutoa.
Ya watoto
Eh? Mimi nilikutoa jela wewe kama umepigana na brother yako.
watoto wako wote wamekuwa waizi tu.
Saa hii mimi ndio unaona mimi ni mbaya, unaniekelea mambo mambo. Hata watoto hawajasoma shule, hawajamaliza form 4.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Eh?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, kwa hivyo Teresia,
Yes.
hii yenyu si sasa imeshindikana ama itakuwa namna gani? Kama mzee anasema
Wacha nikwambie Mr. Gidi mbele ya watu. Huyu mwanaume hajaisomesha watoto, wametokea form 2 akikimbizana na wanawake. Na mimi hakuna pesa yake nilimwimbia. Yeye anaongeanga uongo ndio afunike wala wanawake asiwaache. Sivyo, mimi nakwambia ukweli wa mambo.
Okay, tumeshasikia na
Singepiga patanisho hapo mimi nikwambie uongo. Nini nikwambie, mbona anakata simu kama ni ukweli?
Kwa hivyo
Anatakanga niache ile mboma ndio ingize wanawake, na hapo nipo kama ngamu, sitoki. Toki.
Hautatoka kwa hiyo boma.
Sitoki, sibanduki. Yeye na wanawake wake atajipanga. Kama hiyo ndio ameona mambo ya kesi kotini, haina shida. Si kotini inakuanga watu anasemanga ati koti itanifunga, itanifunga aje?
Mm.
Kama yeye ndio mwenye hata wanachunguzanga watu wa probation wanachunguza, wanajua shinda imeanza wapi.
Mm. Mm.
Yeye ni mambo akishikana mwanamke tu ni kunifukuza kwa mboma alete. Nilimwambia hapo niko kama ngamu. Sitoki.
Uko kama gam kwa hiyo boma, utoke na utoke kwa sababu tayari alikuwa shakuoa eh?
Na tumeanza na yeye hapo, hata hakuwa na kitu. Mimi ndio nilimpea 40,000 aende apeane ya shamba. Hakuna kitu alinipea, nilipea nini? Na alikuwa na ile mboma ya baba yake.
Mm.
Mimi hakuna kitu alinicontribute mingi.
Okay, nakuelewa Bi Teresia. Kwa hivyo
Hiyo kitu inaniuma sana juu mwanaume saa yote ni uongo, ni uongo, ni uongo, ni uongo. Nilimtoa jela akiwa amepigana na brother yake. Nikamtoa nikashughulika akatoka. Kutoka jela ati sasa anashughulika tu mimi venye nitafungwa juu ako na wana. Nilimwambia huyu mwanamke hataishi kwa hiyo mboma. Utafunanga chakula mwingine akimeza iwezekani.
Okay. Haya, naweza patia wanajambo nafasi ya kupatia ushauri Bi Teresia.
Ni sawa sawa, sikatai.
Pole sana kwa sababu kama amekata sasa hivi inaonekana kwamba labda tutaweza kumpata tena na pia.